Kazi nzuri mnaofanya, maana naonekana hii kazi sio masiara, itabidi na mimi nifanye kitu hapa. Media zinaona kama zinalipa sana, mbona watu wanaongezeka sana jamani sasa hivi, eh? Mambo mazuri, hichi ndio kitu ambacho kinahitajika. So yeah, la msingi ni nimewaitia hapa, nina mambo lazima mjue muhimu sana. Nilisema kwamba nitatoa album. Album yangu imekamilika, lakini maswali, kwa nini kila siku ana postpone dates? Kwa nini haijatoka mpaka leo? Iko tayari, lakini sasa nataka watu wajue album nilifanya ni Pan Africa album. Ni Pan Africa album ambayo nimeshirikisha wasanii international kutoka Afrika. Lazima watu waelewe kwa sababu gani nimefanya Pan Africa album. Pan Africa album nimeifanya kutokana na malalamiko mengi ya mafans wangu na in general muziki wangu nilikuwa sifanyi collaboration, lakini nimeamua kufanya safari hii kwa kuwaonyesha kwamba nimesikia kelele zao na kwa mapenzi na kuwaheshimisha juu yake, nikasema wacha nifanye tu album kabisa ili watu waweze kusikiza featuring tofauti tofauti humo ndani, collaborations zilizofanyika humo ndani, kama nilivyokuwa nimeanza kwa moto kama mlivyokuwa mnasema bumper to bumper. Yeah, hilo lilikuwa la muhimu sana kujali hisia na matakwa ya mafans, na mimi mwenyewe pia nimeliona lina umuhimu sana kutokana na ku exchange culture ni kitu cha msingi sana unapofanya collaboration na mtu mwingine. Kwa vile vile muziki wetu unatambulika sasa hivi, vile vile wanakuwa very excited kushirikiana nao, na kwa sababu vile vile unajua unapofanya kazi na msanii kutoka nchi nyingine, yeye mwenyewe ana hamu na shauku ya kutanua muziki wake katika nchi yetu. Hilo kwangu pia lilikuwa rahisi pia kuwaomba na kuwataka kuweza kufanya kunisaidia katika kumaliza albamu yangu hii ya Pan Africa album. Jina bado sijatoa, that's why nilikuwa naweka challenge ya kuguess katika mitandao ya kijamii, watu waweze kuguess kitu gani ambacho, jina gani ambalo naweza nikaita album yangu kutokana na hadhi na jinsi walivyosikia baadhi ya nyimbo zilizotoka, personality yangu, mimi ni mtu wa aina gani, je, nina uwezo wa kutoa album ya aina gani, na ukubwa labda nilionao katika utoaji wa album. Unajua album inamtambulisha msanii. Album inamtambulisha msanii ni sawa sana kukaa na mtu ambaye humjui ukaishi naye miezi 6 utakuwa ushamjua tayari. Kwa album ina nyimbo nyingi, utajua kabisa huyu mtu ana talent au hana, au anabahatishaga bahatishaga. Kwa album ndo utajua rank ya msanii iko vipi. Album yake nzuri, anaimba vizuri, je, nyimbo hii inafanana na ile ya mwanzo? Album huwa inamdefine msanii vile anavyotakiwa kuwa. Ndio maana nimetaka tu niwakumbushe tena nifanye album, maana nilikuwa na album mbili toka katika maisha yangu yote ya muziki. Zingine nilikuwa nikiuza single, nikasema basi wacheni niwatolee album ya tatu. Yeah. So kuna hilo ambalo nilikuwa nataka niwajuze. Vile vile nashirikiana na Ziki Media. Ziki Media. Kings Music inashirikiana na Ziki Media kufanya album katika kwa sasa hivi. Kwa hivyo msije mkashangaa kwa sababu gani Ziki anaapia katika kila nyimbo ya Alikiba na nini na nini, hapana. Ziki walitaka kufanya kazi na mimi, lakini tukaja na idea kufanya album. Tukasema basi sawa, tufanye album, itakuwa mzuka zaidi. Yeah, kwa hivyo Ziki tunashirikiana, ndio maana unapoona Kings Music Ziki kwa pembeni, basi ujue tuko pamoja, kuna collaborate, ni partnership. Ni partnership ambayo tuliingia kufanya nao kazi ya album ya Alikiba. So yeah. Hey.
Usinong'oneze mzee. Oya, sikia nikwambie kitu. Nataka niwaambie sijachagua katika zile challenge majina ni mengi. Kuna watu wengi walikuwa wananitumia hii kwa mapenzi yao. Unajua unapokuwa na fans na watu wanakutakia kheri na wengine wanataka kuparticipate katika ndoto zako, kushirikiana na wewe katika kile unachokifanya, ni lazima kila mtu atatoa mchango wake wa kweli. Kuna waliokuwa wakifanya masihara katika kuchagua jina, lakini nimepokea majina mengi sana. Mengine nimeyapenda mpaka muda mwingine nikasema kwa nini sijachagua hili jina. Umeelewa? Lakini sasa huwezi kupenda yote. Mimi kwanza kabla sijataja jina la album ambayo nimeichagua before, ningeomba kuna media ngapi hapa sasa hivi? Ni count media?
Ziko nyingi sana.
Kweli.
Ziko nyingi sana.
Labda kuna mtu ambaye anaweza akawa amekuwa amebahatika kutaja the exact name ya jina la nani la album. Mimi nitatoa zawadi kati ya hizi media zilizokuwepo hapa. Kuna mtu anaweza akawa anajua ni album itakuwa inaitwa jina gani kati ya nyinyi? Hamna hata mmoja. Hakuna atakayegesa hata mmoja.
Wa kujaribu.
Kuna mtu ambaye atajaribu?
Sasa kumpatia mic yule pale.
Tunapiga bonge moja la interview exclusive. Umeona sasa mmeanza kufikiria fikiria, eh? Mnapenda content jamani. Eh? Hiyo ndio faida ya kuwa na nini? Journalist. Haya, twende. Jina unaitwa nani? Una
Naitwa Dauda kutoka Siri Classic TV online.
Siri? Siri.
Siri Classic. Siri kama siri.
Oh, Siri, okay.
Nafikiri
Unafikiria unajibu?
itaita Alikiba hivyo hivyo.
Eh?
Alikiba.
Guys, hivi albamu yangu iliyopita ilikuwa inaitwa
Alikiba for real.
Alikiba for Real. Basi nataka hii niite Alikiba basi. Nitakuwa najikubali sana. Thank you for, asante sana kwa kujaribu. Na nataka nipokee simu kama tano hivi za kutoka kwa media. Kwa sababu gani? Nataka kushare na nyinyi pia kwa sababu nawaheshimu sana. Ndio maana nataka ni share na nyinyi. Ukiachana na fans, naziheshimu sana medias.
Ehe.
Mwingine?
Naitwa Derek. Naitwa Derek, natokea LTV. Mimi nafikiri itakuwa The Only One King.
The?
The Only One King.
Wow. Mwingine?
Sasa tumpe mdada naye kule, kuna mdada pale.
Okay, naitwa Wati. Album nadhani itaitwa King Kiba kutokana na matukio yafuatayo. Moja, kupitia page ya King Music wamekuwa wakiweka hashtag ya King Kiba na kurelate album zilizopita, lakini vile vile umekuwa ukiandika sana concerning King Kiba, lakini pia hii imeapia kwa Tommy Flavour, pia amekuwa akiweka hashtag ya jina la album yake, ndio maana na mimi nimechukua hiyo King Kiba.
Kwanza nitakujibu katika hilo. Hashtag ya King Kiba mimi nachukulia hashtag, ujue ina save vitu vyako. Hashtag ni inaenda mbali sana. Uki create your own hashtag, hashtag ni kitu cha msingi sana kwa sababu una save vitu vyako kama unavyo save, yani ukiwa na hashtag yako vitu vyako havipotei. Kwa hashtag yangu inanisaidia mimi ku save vitu vyangu, hata kile kitu ambacho nilicho support. Ndio maana naandika supported by Alikiba, yani kwamba hichi nilisupport mimi. Kwa hashtag huwa haipotei, lazima utaipata. Na hiyo hashtag nimeweza kutumia muda mrefu sana. Kwa hivyo katika upande wa jina King Kiba, ndugu yangu, itakuwa kama umefeli fulani.
Sasa hapo kuna wengine.
Yes.
Ehe. Ehe.
Yeah, kwa majina naitwa Arif Jarufu, natokea Extra Media. Kwangu mimi naweza nikaguess kwamba albamu ya sasa hivi kutokana na wakati sahihi ambao Alikiba kama yeye ameweza kutushow kwamba yeye ni king, basi nahisi inaweza ikaitwa Revolution of Kings.
Yes, umejaribu. Revolution of Kings. Umejaribu sana mzee, safi sana. Safi sana. Bado si mbili.
Bado simu mbili mheshimiwa. Huyu hapa.
Okay, tumpe mdada tena pale.
Album ya Alikiba, Revolution of King. Revolution. Nice.
Iwasha.
Tutaongea. Pastor.
Naitwa Florida Edgar Raymond, nasikia Mlimani TV.
Mlimani TV.
Mimi ya Mlimani TV Dizi. Mimi jina ambayo nimeguess ni Only King. Only One King. Something like that.
It is something like that. Kwanza kabisa hauna uhakika kwanza. La pili umeambiwa, nimemsikia jamaa anakuambia. Alafu huyo jamaa anayekwambia pia naye hana uhakika. Yaani uhakika tu ndio hakuna. Okay, wa mwisho. Nani ana uhakika? Huyo wa mwisho huyo.
Okay, naitwa Skylove na jina ambalo nimeliwaza mimi ni Unstoppable na sababu ni hii hapa hii.
Ehe.
Okay, sababu yangu ni hii hapa, kulingana na generation ya since umeanza mziki na watu ulioanza nao na upo mpaka sasa hivi na unaendelea kufanya vitu ambavyo wasanii wa sasa wanavifanya na unavifanya zaidi na umebaki katika renki yako na ukapewa jina la King. That's why nikasuggest ingeitwa Unstoppable.
Okay.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Ina make sense. Na vile vile I'll take it as a compliment. Ila kuna
Mimi nafikiri kabla hujawatajia, kwa sababu iko pale na utaenda pale watajua.
Thank you so much. Sijataja, naenda kufunua, si ndio?
Yeah.
All right.
Wakati tunaelekea pale Alikiba, niwakumbushe tu kwamba waandishi wa habari kama alivyosema ni Pan African Album ambayo ni ushirikiano wa Kings Music pamoja na Zik Media, na hii ni album ya tatu.
Tumalize kabisa hapa. Okay.
Kama utakumbuka albamu yake ya kwanza ilikuwa ni Cinderella ambayo ilitoka mwaka 2005 mwishoni kuelekea 2006, na Ali K for Real ambayo ilitoka mwaka 2009. Kwa unaweza kuona ni zaidi ya miaka 10 anakuja anatoa album nyingine.
Hii baadaye.
So wakati Alikiba akienda pale pamoja na mwakilishi kutoka COSOTA, mimi nadhani ana powerhouse kwenye meza yake. Angefungua na yenyewe atatestia huko akielekea pale. Kwa waandishi wa habari tunaenda pale kwa ajili ya kuona uzinduzi.
Mtaalamu onja basi. Karibu sana. Umeelewa bwana? Wasanii wengine wacha wafanye na mimi basi nitafanya nyingine. Nimefanya kazi na wa South Africa, lakini pia siwezi kusema ni wasanii gani, ila sio kila mziki kutoka South Africa ni ya mapiano. Umeelewa? Lakini ni mziki ambao unafanya vizuri na watu walikuwa wanaupenda. Umepata mafans wengi sana, na huwezi kumkataza mtu kupenda mziki kwa sababu ni kosa la jinai. Sio yeye anayeamua kupenda mziki. Mziki wote unaimba ukiwa umelala, mziki unaimba chooni. Kwa nini uimbe chooni? Ni kwa sababu mziki hauwezi kukatazwa na ukishaingia kichwani hautoki. Kwa hiyo mziki ni kama spirit fulani hivi yani. Kwa hiyo waacheni watu wafanye wanavyojisikia, na amapiano ni mziki mzuri, ila sikubahatika kufanya katika albamu yangu. Yes.
Okay, namalizia swali la mwisho la shabiki, lakini pia mwandishi wa habari kwa huyu ambaye ameongezeka mbele yetu ni bosi kutoka Ziki. Tutambue hivyo wake, karibu sana. Tunamalizia swali moja. Kuna shabiki yako ameuliza wa kike hapa kutokea Kenya, nahisi anaitwa Joki kama sikosei. Yeye ameuliza hapa, mbona Alikiba hajamposti Wema birthday yake? Wana tatizo? Na kama ni tatizo ni lipi? Hapo labda la kuongezea, na ni utaratibu wako kuposti mastaa mbalimbali kwenye birthday yako, kwenye Instagram yako ukoje?
Kiukweli najisikia vibaya sana. Najisikia vibaya sana. Ningependa nimwimbie Wema hapa live leo, na nilikuwa sijajua kama ni birthday yake. So this is for you Bichwa, Nakupenda sana. Happy birthday to you. Hey, this is more than kuposti. Kiukweli nilikuwa sijajua na hatuna utofauti Na Wema na sijawahi kugombana naye toka nimezaliwa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Bichwa. Happy birthday to you. Thank you so much. Mwenyezi Mungu amjalie afya na uzima na mjalie mwisho mwema. Nakupenda sana rafiki yangu Wema.
Asante sana. Basi bosi wa Ziki atakuwa na lolote nafikiri. Ungesalimia kidogo waandishi alafu tumalize. Karibu.
Asante, asante. Habari zenu everybody. Mi naitwa Arun Nagar, ni mwenye kampuni ya Ziki Media. Tunashirikiana na wenzetu ALIKIBA hapa. Nafurahi sana and I'm really happy that the album is finally ready na tuko tayari kabisa kuitoa. Sijui kama Ali ameshatangaza tarehe ya kutoa hiyo. Samahani nimechelewa kidogo, nilikuwa kwenye shughuli, lakini at least nafurahi nimefika hapa kabla hamjamaliza.
Na labda kuambia haraka haraka kuna wasanii wangapi so far ambao wako chini ya Ziki Media?
Sikiliza. Zungumza kwanza, subiri kwanza, nilishasema album tayari, wanaelewa tarehe ya album ni Oktoba tarehe 7.
Sasa
Nilishawaambia, sema labda uendelee tu na vitu vingine.
Sawa. Wasanii wangapi so far tofauti na ALIKIBA ambao wako Ziki?
pamoja na ALIKIBA, yaani tuko na ALIKIBA, tuongee kuhusu ALIKIBA leo.
Yeah.
Leo ndio siku ya ALIKIBA,
Sawa, asante sana.
Bwana, mimi mwenyewe ningejibu hivyo hivyo.
ndio hivyo.
Asante sana. Jamani, tuwashukuru sana kwa kuwepo, lakini tunashukuru wale wote ambao mlikuwa live. Nipende kuwashukuru Millard Ayo, Bongo 5, Global na wengine wote ambao mlikuwa live kwenye Instagram zenu pamoja na sehemu nyingine. Cha kukazia ambacho ni muhimu zaidi ambacho mtaenda kuwaambia pia mashabiki wa ALIKIBA. ALIKIBA na mashabiki wengi sana na wengi.